Kaa wewe.
Kwani nimechakaa imekuwa nguo au?
Wewe ungekuwa nguo dunia.
Unataka niambiaje mimi nimechakaa?
Wewe unajua nani? Kwambie.
Hmm?
Nikwambie kitu.
Niambie.
Utakubali?
Nitakubali wewe si useme sasa.
Nina mimba yako.
Unasema?
Mbona kama umestaajabu?
Hebu rudia umesema?
Nina mimba yako.
Niache sasa.
Yaani una mimba yangu mimi?
Sasa mimba ya nani unafikiri?
Una mimba yangu na mimba ya mmeo.
Mume wangu mimi toka ameondoka mwaka jana mpaka leo mimba nimebebesha wapi? Kanitumia kwenye simu au kanilisha na majini?
Usinichanganye ujue.
Sasa mimi nakuchanganya nini? Yaani kwamba mimi nina mimba nakuchanganya. Wewe ulikuwa unapanda mbegu sehemu ambako hamna mbolea.
Sasa huo msala huo.
Msala wa nini?
Hapo kwenye mimba huo msala.
Ndio zishaota sasa. Sasa unaenda wapi? Sasa unaenda wapi?
Nitakuja tuongee.
Tuongee nini sasa? Una malaria na typhoid wewe. Ah ah. Nyie huu mgonjwa. Wewe tena. Mambo.
Poa, mzima. Uko poa?
Niko poa. Karibu.
Mbona uko hivi vipi?
Hamna.
Unaumwa?
Najisikia tu vibaya. Si unaingia ndani kwanza?
Ah, siingii ndani.
Ah.
Niingie bafuni bwana nioge. Kwa hiyo
Ah. Twende ndani.
mke wangu, una mimba?
Nimeitwa wapi? Sio kila anayetapika ukajua kwamba ana mimba. Unaweza ukatapika kwa sababu tu ya homa, malaria. Sio kila anayekohoa ukajua kwamba ana ukimwi. Unaweza ukatapika lakini kama ni malaria, homa, vyote vinawezekana.
Nakujua ndio maana nimekuuliza.
Na mimi nimekujibu kama nilivyokuambia kwamba sio kila anayetapika kwa anayetapika kwamba ana ujauzito. Sio kila anayekohoa ana ukimwi. Au kila anayejisikia vibaya ana ujauzito. Basi kama ndio hivyo kwamba kila anayejisikia vibaya ana ujauzito, basi hata wanaume wanapojisikia vibaya, wanapotapika, basi nao wana mimba.
Wow. Wow. Sawa, haina shida. Nilikuwa nataka nikutanie tu mke wangu, unaelewa? Unajua nikumisi, kwa hiyo lazima nikutanie. Nikuchangamshe changamshe. Unajua nimekuacha muda mrefu, si ndio? Basi unipe maji mke wangu ili nipitize kwanza bafuni, nioge. Lakini nataka tukamwone kwanza mama kabla sijafanya mambo yangu yoyote yale. Tukamwone kwanza mama ili tukirudi tuwe na muda mrefu wa kupumzika. Au unasemaje mke wangu?
Mbona ghafla hivi?
Ni kwenda kumsalimia mama.
Hujafika ndani, hujakaa, tujaongea, hujui afya yangu. Yaani you know, alafu nataka tu tunyanyuke tu hapa hapa twende tukamuone mama. Kwani hata kesho na sisi siku hatuwezi kwenda mpaka tuende leo?
Jamani, kama nilivyokumisi wewe, nimemisi pia mama.
Sawa, sasa kwa sababu ni mimi, inabidi leo tumalize siku ili kesho uende. Wewe unaonaje?
Hapana mke wangu, naomba unielewe. Unajua hata kama yule ni mama yako.
Basi tutaenda.
Okay. Basi kwani unaenda hivi? Si uchukue viatu basi tuende. Odi.
Mama.
Odi.
Mom.
Karibu.
Ah, mdogo wangu na mie. Ndio mwenyewe.
Mama mdogo.
Shem shem.
Vipi?
Njoo.
Shemeji yangu.
Da. Nilikuwepo ndani hapo naangalia movie hapo. Vipi baba?
Poa,
Nakuona. Kuna shemeji yangu vipi shemeji?
Safi kama kawaida.
Kama kaa, kama kawaida.
Fresh.
Fresh. Vipi sasa?
Kapika maharage. Kipi?
Subiri, subiri, subiri. Labda tuone. Ah, karibuni.
Ah, shemeji yangu. Mama yuko wapi?
Ah, mama kaenda kwenye vikoba, unajua tena mabi mkubwa.
Atarudi saa ngapi?
Da, hapa hapa mpaka jioni mida ya saa 3 hivi ndo amegeuka.
Kwani una agenda gani na mama? Mbona kama unamuulizia sana?
Jamani, nimekwambia nimemiss mama.
Mdogo wangu.
Da.
Kwa hiyo hujapika maharage?
Ah, bado ila kuna mboga fulani hivi nataka tubanjike hapa.
Maharage bwana achemshe.
Ah, maharage tena. Maharage jana tumekula maharage, leo tule maharage. Shachoka. Ah, so maharage sasa hapo.
Mimi nataka maharage tena mchemshe.
Wewe lini na lini ule maharage ya kuchemsha?
He, maisha yanabadilika, kwani hujui?
Unavolinga.
Yangu namjua mimi huyo.
He, maisha yanabadilika.
Hey, huyu wale maharage ya kuchemsha. Maharage ya kuchemsha.
Anakula.
Wakati mboga yenyewe haina mafuta.
Ka ni kwako tu.
Kesi.
Dadangu mimi namjua mimi?
Kwako tu.
Ah, mimi namjua dadangu.
Hapa hadi viazi tunachemsha tunakula.
Sasa.
Haina shida. Kwa hiyo kwamba ulikuwa unanifanyia makusudi, ah, mimi sitaki vitu vyenye.
Nilikuwa nakufanyia makusudi. Nilikuwa nadeka.
Yaani nyie tena.
Ah, umesikia shemeji? Ah, sasa mambo yasiwe mengi. Nadhani kuna jambo limenileta. Kwanza nilikuwa na shida sana na mama, lakini kwa sababu wewe upo hamna shida.
Ah.
Nadhani utafikisha mambo mengi kwa mama.
Ah.
Nimekuja hapa na dada yako. Nataka nimuache hapa mpaka atakapojifungua.
Ah, na ujauzito kwa na mdogo hapo. Mjomba.
Ndivyo ilivyo.
Mashallah.
Mpaka atakapojifungua kwa sababu ana ujauzito. Nikaona
Umenipima mimi na ujauzito? Umenipima na kuuliza? Usijichekeshe, umenipima?
Mke wangu, mimi najua kwamba una ujauzito wa mtukufu.
Sio wako wa mtukufu.
Shemeji yangu, subiri kwanza utaelewa. Nilikuwa nakupeleleza kwa sababu kilicho chako lazima ukilinde. Nilikuwa nakulinda, nilikuwa nakupeleleza, nilikuwa nataka kujua taarifa zako nyingi kwa sababu nakupenda. Lakini kagundua mwenzangu kidudu kinakusumbua.
Yaani usharibu.
Nimeharibu nini mdogo wangu mimi? Hapa sijaribu chochote.
Kwa hiyo sijui hata nikusaidia.
Mama, kwa hiyo mimi nikuache. Shemeji yangu, naomba mimi niende. Sawa?
Basi sawa.
Haina shida. Bye. Shemeji. Tutaonana shemeji yangu.
Sawa.
Mimi na wewe hatuna ugomvi.
Unasikia? Hapa inabidi umtetee. Yule mwanaume yule ukaongee naye. Kando katoka huko alikotoka, hapa ana hela. Lile begi mwanangu lina hela.
Utakufa.
Sasa usitaki niacheke kizembe.
Kweli.
Hapa inatakiwa uende ukaongee naye. Wewe unaenda unamwambia huku unamponda kimoyomoyo. Mwambie lakini bro umekosea miaka yote nani amekaa na dadangu mpaka leo hata simuona hata kitema mate. Kwanza unajua dadangu hana hata kizazi. Kumbe kizazi anacho. Wewe mwenye makosa ni wewe unaenda kukaa mbali. Wewe ulisikia fimbo mbali inaua nyoka? Wewe unamkuta ana mimba. Haya, ungemrudisha nyumbani kwamba hana mimba, hazai. Mimi ningekupokea vipi? Ndugu wangu, jiongeze, ile begi lina hela. Huyo katoka huko misafa na mabilioni kwenye begi ile, ndio maana kastuka mapema afu mimba yeye na kelele kweli.
Lakini dada una kitu.
Na nini?
Na ukiendelea hivyo hivyo utafika mbali dada.
Hamna kitu ndugu yangu, wewe nenda.
Wewe una kitu. Umeshamaliza. Wewe dada una kitu.
Na utafika mbali.
Na utafika mbali.